Sasa wafanya udanganyifu au maneno yako kama wataona kwamba ya sasa kile ambacho mtu ambaye labda anaona kama ametendewa sio hivyo hivyo, anaamuzi kufanya chochote. Lakini mimi siyasema Yanga amefanya udanganyifu, nimesema kuna mapungufu kwenye mikataba yao, kwamba sisi mikono yetu imekuwa tighter. Tumemaliza kusema kwamba mkataba huu una mapungufu, kwa hiyo Morrison tunampa nafasi ya kwenda kuchagua timu anayotaka kucheza. Unaona, hata kama kitaka kurudi Yanga fine, umeelewa? Lakini sasa wakati tuendeshe kesi, kuna mapungufu ambayo Morrison kaonyesha misconduct, unaweza kusema hatuwezi kasi tuendelea kesi hapa, yeye anaenda kusaini mikataba mingine nje. Umeelewa? Kwa hiyo tunampeleka sisi kwenye vyombo vya kamati ya maadili, vyombo ambavyo viko ni sehemu nyingine tofauti, judicial organ, kwa sababu sisi hii ni standing committee. Kawaida tutakiwa tumpe katibu mkuu, katibu mkuu ndio aongee na nyinyi, lakini tumeachiwa ile jambo kwamba tuongee na nyinyi. Ni standing committee sasa anaenda kwenye judicial organ ambao wao wataona kwa nini aliamua kufanya vitu kama hivyo. Katika hali ya kawaida hamwezi kuwa mna kesi hapa mahakamani, kama ndio alizungumza ndugu yangu hapa kwamba tulivusha siri. Hamwezi kuwa mna kesi mahakamani, mtu mwingine anasema hiyo kesi mimi nitashinda tu, hapa anafanya maamuzi, kitu ambacho hakiwezekaniki. Sio, umenielewa? Kwamba hiyo ni dharau, katudharau kamati, katudharau sisi, kwa sababu kesi iliyokuwa mbele yangu ilikuwa ni Morrison against Yanga. Ila kwa sababu alisema mbele yetu kwamba kaingia mkataba na Simba tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2020, ngoja sema kwamba kwa nini uliingia mkataba na Simba wakati unajua kuna kesi. Kwa hiyo ulipata information ndani kwetu kwamba kuna mtu. Nishasema mkataba tumeona na mapungufu upande wa Yanga, tumempa faida Morrison. Kwa hiyo swala ambalo lipo hapa ni la maadili la Morrison kwenda kuingia mkataba wakati anajua kesi ipo na haijafanywa uamuzi.
Pengine unapoingia mkataba kuna makubaliano au malipo mnapeana.
Lakini alivyosema, alivyokiri, aliomba kwamba hizo hela zirudishwe Yanga kwa sababu hataki hela tena. Kwa hiyo sisi maamuzi yetu ni kwamba azirudishe hizo hela. Sasa mkitaka hiyo mnitafute tena kesho niwasomee mtasari mzima wa jinsi judgment ilivyokuwa. Kinachofuata sasa hivi kwamba kesi imemalizika, Morrison tumerifaa, kamati yetu imependekeza aende kamati ya maadili. Tunasema aende kamati ya maadili kwa sababu amefanya contempt of committee. Contempt of committee maana yake sisi tunaendelea na kesi huku huku anaendelea kusaini mkataba na timu nyingine wakati wa maamuzi. Kwa hiyo tunampeleka kamati ya maadili na bahati nzuri alikiri mbele yetu kwamba kasaini mkataba. Kwa hiyo kasaini mkataba na timu gani? Alisema sana mkataba na Simba, lakini kwa sababu kesi ilikuwa mbele yetu sisi kutambua kwamba huu mkataba ni halali au sio halali, ndio kesi ilikuwa mbele yetu. Lakini kwa sababu alitufanyia uhuni, alidharau kamati. Ingekuwa mahakamani mtu kama huyo unamfunga miezi 6 kwanza, afu kesi inaendelea. Hawezi kuingia mkataba mwingine wakati kesi sisi hatujatoa maamuzi. Kwa hiyo tumerifaa kikao, tumerifaa swala lake kamati ya maadili ambayo nafikiri itakaa hivi karibuni kutoa maamuzi. Kwa sisi tumemaliza. Asanteni sana.